نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi ndugu Waislamu, nakuhusieni kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake Allah tabaraka wa ta'ala na kuacha makatazo yake. Wa'lamu aidan, na napenda mfahamu vile vile, lamma ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam intibaha an-nasi fi shahri Rajab, wakati alipoona Mtume sallallahu alayhi wasallam uzindukaji wa watu katika mwezi wa Rajab, namna walivyochangamka watu katika mwezi wa Rajab fil jahiliya, katika zama za jahiliya kabla al-Islam. Akaitazama Mtume sallallahu alayhi wasallam ile hali walionayo watu wa zama za ujinga kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutumilizwa rasmi kuwa nabii wa umma huu. Wa ta'dhimahu, na kutukuza kwao mwezi ule, wa tafdilahu ala baqiyati shuhuri sana, na kuutukuza na kuufadhilisha mwezi wa Rajab kupindukia miezi yote iliyobakia ya mwaka mzima, miezi 11. Alipoliona hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu wa zama za jahiliya kabla alislam, waraa almuslimina, na akawaona Waislamu baada ya kusha kutumilizwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, harisina ala ta'dhimi shahri Ramadhana, wakawa wanapupa sana na bidii kubwa sana katika kutukuza mwezi wa Ramadhani. Waraa ijtihadahum fihi, na akaona zile jitihada wanazozifanya Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani, bil ibada, katika kutenda matendo mbalimbali ya ibada, min salatin, ikiwemo ibada za sala, sasa zimekuwa zinatendwa kwa wingi na kupapiwa mno na Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wale ambao hawakuwa kabisa wakizoeleka kwamba ni waswaliji misikitini, sasa ndani ya mwezi wa Ramadhani wanaonekana wanaijaza misikiti. Akifanya masahara imam kidogo kuchelewa msikitini, anaweza akaswali swafu ya mwisho. Yule ambaye hakuzoeleka kabisa kuwa ni mtu wa misikitini ndani ya miezi mingine kinyume na Ramadhani, anaweza ndo akawa imamu msikitini kwa sababu imamu kachelewa. Hili limeonekana, Mtume kalipima, kalitizama vizuri, vipi watu wanaupapia Waislamu mwezi wa Ramadhani. Wasiyamin, kadhalika vile vile ibada ya funga inavyopapiwa, wa sadaqatin, na ibada za sadaka mbalimbali, wa umratin ila baitillahi alharam, na alivyowaona Waislamu namna gani wanavyokwenda kwa wingi kuitembelea ibada ya nyumba ya Allah kwa kufanya ibada ya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani. Akayapima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mambo kama haya, wa ghairi dhalik, na mengine min al-a'mali albirri was-salah, katika matendo ya wema mbalimbali akayatizama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa akalinganisha vile ulivyokuwa ukitukuzwa mwezi wa Rajab na watu wa zama za jahiliya na wanavyotukuza Waislamu mwezi wa Ramadhani katika zama za utume wake Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam arada, akataka mtume wetu sallallahu alayhi wasallam an yubayyina lahum, awabainishie Waislamu fadilata shahri Shaabana, fadla zilizopo katika mwezi wa Shaaban. Shaaban ni mwezi ambao unakaa kati na kati baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Kati na kati uko mwezi wa Shaabani hapa. Kundi la watu liliutukuza mwezi wa Rajab na kundi la watu linautukuza mwezi wa Ramadhani kama wanavyostahili kuutukuzwa, lakini wakaghafilika watu kuushughulikia mwezi wa Shaaban. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akaazimia maazimio ya makusudi kuufahamisha umma wa Kiislamu fadhila zilizopo katika mwezi wa Shaaban. Farawa al-Imam an-Nasa'i, anasimulia al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala katika sunani yake hadithi nambari 2357, wasahahahu Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, na Sheikh al-Albani akaisahihisha riwaya hii min hadithi Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu qala, kutokana na hadithi ya Usama ibn Zaid Allah mpe radhi zake amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema mimi kumuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'bana, sijawahi kukuona ukifunga katika mwezi wowote miongoni mwa miezi hii tunayoifahamu kama unavyofunga sana katika mwezi wa Shaabani. Kwa nini ya Rasulullah? Hebu nipe siri yako ya mafanikio au siri inayokufanya wewe uwe unafunga sana katika mwezi wa Shaabani tofauti na miezi mingine iliyobakia. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhaka shahrun, huo ni mwezi, yaghfulu nnasu anhu, watu wanaghafilika nao sana. Na Rasulullah alipima vizuri ili kwa kulitizama. Kabla ya Uislamu niliwaona watu wanaupapia mwezi wa Rajab, na ndani ya Uislamu ninakuoneni Waislamu mnaipapia sana Ramadhani, lakini mmeghafilika nayo sana Shaaban. Anasema Shaabani ambayo baina Rajab wa Ramadhan imekaa kati na kati baina ya mwezi wa Rajab na Ramadhani. Wa huwa shahrun, na huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu, huwa zinanyanyuliwa ndani ya mwezi huu amali za mwaka mzima wanazozitenda wanadamu zinakusanywa ndani ya mwezi huu tulionao hivi sasa. Takriban leo ni mwezi 10 au 11. Basi Rasulullah anasema huwa zinanyanyuliwa amali za waja ila rabbil alamina, kuelekea kwa Allah Mola mlezi wa walimwengu wote. Wa uhibbu, na mimi mtume wenu ninapenda, an yurfaa amali, inyanyuliwe amali yangu, yani zinyanyuliwe amali zangu, zinakusanywa za mwaka mzima, hizi ni za Muhammad ibn Abdullah, zinapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Napenda lifanywe tendo hilo wa ana saimun, na hali ya kuwa mimi nimefunga. Ndiyo maana unaniona ndani ya mwezi wa Shaabani ninafunga sana, tofauti kabisa na ninavyofunga mwezi mwingine. Huu ni mwezi ambao wameghafilika nao wengi katika Waislamu. Ibadallah, enyi ndugu wa Kiislamu, laqad harasa salafu rahimahumullahu ta'ala, wema waliotutangulia katika dini yetu hii walikuwa wakipapia pupa kubwa sana ala al-ikmali min at-tatawuati au ala al-ikthari min at-tatawuat, walikuwa wakipapia sana katika kukithirisha kutenda matendo mema fi shahri Shaabana, katika mwezi tulionao wa Shaaban. Hawakuwa wakichagua kwamba hili ni tendo gani na lile ni tendo gani, na hapa tulipo sisi ni pahala gani na pale ni pahala gani. Kwa ujumla wake ndani ya mwezi wa Shaabani walikuwa wakikithirisha sana kutenda matendo ya kheri, pamoja na kwamba ibada ya funga ndiyo ambayo inashika nafasi kubwa katika mwezi huu tulionao. Katika hayo matendo yote, jumla ya matendo mema, ibada ya funga inashika nambari 1. Kwa nini? Maulama wanaeleza Hali ya wema waliotangulia, namna walivyokuwa wakiupapia mwezi huu wa Shaabani, isti'dadan li shahri Ramadhana, katika kujiandaa na kuukabili mwezi wa Ramadhani. Liannahum, kwa sababu wao, kanu ya'taqiduna, walikuwa wanaitakidi, anna shahra Shaabana, ya kwamba mwezi huu tulionao mwezi wa Shaabani, kalmuqaddimati li Ramadhana, ni kama utangulizi wa kuingia katika mwezi wa Ramadhani ufuatao. Wa huwa bimanzilati tahayyuati li shahri Ramadhan, na mwezi wa Shaabani ukilinganishwa daraja yake upo katika daraja ya maandalizi ya kufungua mlango kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Ambaye anatarajiwa kuitendea kazi Ramadhani vilivyo ni yule ambaye atafanya preparation nzuri katika mwezi wa Shaaban. Hili walikuwa wakilielewa barabara wema waliotangulia. Hatta tatahayya an-nufusu, mpaka nafsi za wanadamu zikae sawa sawa, zijiandae barabara. Watartadha alibadatu, na ili ibada ziwe tayari zishazoeleka na Waislamu, wataa, na matendo ya taa. Fayakunu dhalik, wanafanya hivyo ili liwe jambo hilo katamrini ala siyami Ramadhana, kama vile kupatia mazoezi juu ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Lialla yadkhula almuslimu fi Ramadhana, ili asije akaingia Muislamu katika mwezi wa Ramadhani ala mashaqqatin wa kulfatin, katika mashaka na tabu na kuona kwamba amelazimishwa. Ndani ya mwezi wa Ramadhani patasimamwa kuhimizwa kutenda matendo ya kheri mingi mle ndani. Mara wataambiwa watu njooni mswali swala za tarawih kwa wingi. Mara wataambiwa watu toweni sadaka kwa wingi. Mara wataambiwa watu swali, mara wataambiwa watu someni Qur'ani kwa wingi. Na ndani ya mwezi huu kuna ibada mahususi, ibada ya funga ndani yake. Asije akaingia Muislamu katika mwezi wa Ramadhani akajiona katiwa katika tabu, katika dhiki, hakuzoea yale mambo ya kufunga funga. Sasa kila wakati amekuwa analaani tu. Mwanamme mzima hana mchezo wa nje, anacheza jikoni. Jikoni anacheza, lengo lake akazisikie sikie tu zile harufu zinazopikwa za vyakula, kwa sababu hajazoea kukaa na njaa. Saa ngapi mtapika? Saa ngapi hivi? Kila kata za masaa tu. Imekuwa ni hivyo. Sasa imekuwa yeye ndiyo mwenye kumlani muadhini, anachelewa kuadhini. Kwa nini Muislamu aingie katika mwezi wa Ramadhani katika tabu kama hii? Kwa nini Muislamu anakuwa mzito katika mwezi wa Ramadhani kukamilisha msahafu ikiwa ni mwenye uwezo wa kusoma? Kwa nini Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ibada ambayo haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, ibada ya tarawehe, alafu anaonekana ni mzito kwenda kuswali ibada hii? Kwa nini lakini? Kwa sababu maandalizi kabla ya hapo hayakufanyika barabara. Sasa wema waliotangulia walilifahamu hili. Bali yakunu, bali awe Muislamu kad tamarrana, amekwisha kupata mazoezi vizuri, wa atada siyama, na amekwisha izoea funga, wa ataati, na matendo ya taa mengine mbalimbali amekwisha kuyazoea ndani ya mwezi wa Shaaban. Wa wajada bisiyami Shaabana, na awe amekwisha pata Muislamu kwa kule kufunga sana ndani ya mwezi wa Shaabani, kablahu, kabla ya mwezi wa Ramadhani, halawata siyami wa ladhatahu, amekwisha kupata ule utamu wa funga na ile ladha ya funga. Funga, ukifunga unahisi nini? Ili akiingia katika mwezi wa Ramadhani asijikute kwamba ameingia katika tabu. Fayadkhula fi siyami Ramadhana, hilo litamfanya Muislamu aingie katika mwezi wa Ramadhani biquwatin wa nashatin, katika hali ya nguvu na katika hali ya uchangamfu, hana wasiwasi kabisa, ni jambo ambalo kashalizoea. E bwana we, kuna watu wanapata tabu sana katika mwezi wa Ramadhani humu, tabu sana. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea kula kula kila wakati, wanapata tabu sana, wanakosa fadhila za mwezi wa Ramadhani kwa sababu hawakuzoea wao kuswali swali zile ibada za sunna sunna kila wakati. Sasa unapoingia mwezi wa Ramadhani, kuna baadhi ya watu wanapata tabu sana, si katika kujikithirisha na kujihimiza katika kutoa sadakati, si katika kuufunga huo mwezi wa Ramadhani. Wallahi anakuwa mbakhili mpaka ndani ya mwezi wa Ramadhani kama alivyo nje ya Ramadhani. Kutoa kitu kumpa mtu au kama ni kumsaidia jirani yake, kikipelekwa kitu roho inamuuma. Mmepeleka mchuzi kiasi gani eh? Mmetia nyama ngapi?
Ebo, mmetia nyama zote hizo, tutakula daku nini sisi? Mambo kama haya yanapata tabu kwa sababu hakuzoea huyu nje ya mwezi wa Ramadhani. Wema waliotangulia walipoyafahamu haya, zikanukuliwa baadhi ya riwaya kutoka kwao. Wanasema wanawachuoni, anasema Sheikh Ibrahim Ibn Ubaid rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake As-Sahabu al-Markum, anasema kana Amr ibn Qais, alikuwa Amr ibn Qais rahimahullahu ta'ala, idha dakhala shahru Sha'bana, unapoingia huu mwezi wa Shaabani, aghlaqa hanutahu, analifunga duka lake la biashara. Hebu kipime hichi kiwango walichokuwa nacho wenzetu. Unapoingia mwezi wa Shaabani kabla ya Ramadhani, Amr ibn Qais rahimahullahu ta'ala anafunga duka lake, hanut, analifunga. Watafaragha liqiraati alquran, na anajitengea muda maalum. Huu ni muda wa kujizowesha kuisoma Qurani. Mwezi wa Qurani unakuja huo mwezi wa Ramadhani. Kama sikujizoesha katika mwezi huu wa Shaabani hivi sasa, ikifika Ramadhani nitasoma karatasi mbili tayari ninasinzia, ninaona tabu. Sasa cha kufanya, fungilia mbali duka, weka pembeni kwanza. Anakwenda kukaa pahala, anatenga muda wake kwa ajili ya kujizoesha kuisoma Qur'ani. Kwa nini? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran muqbil, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani unakuja huo. Hivi ndivyo walivyokuwa baadhi ya wema waliotangulia. Waqala Salamata ibn Hukail ibn Kuhail, na anasema Salama ibn Kuhail, kana yuqalu, ilikuwa inasemwa na wema waliotangulia, shahru Shaabana, huu mwezi wa Shaabani, shahrul qurrai, huu ni mwezi wa wasomaji wa Qur'ani. Wale wasomaji wa kweli wa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani tutawatambua kuanzia kwanza ndani ya mwezi wa Shaabani. Hivi ndivyo walivyokuwa baadhi ya wema walivyotangulia. Insha Allah, baada ya kikao kifupi tutakuja kumuona sasa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maelekezo gani anawapa umma wake, ili sisi tubebe mafunzo madhubuti kutoka kwa kigezo chetu, mtume wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu sallallahu alayhi wasallam, vipi alikuwa katika mfano wa mwezi kama huu wa Shaaban. Na baada ya hapo wema waliotutangulia wakasherehesha vipi vitendo vya mtume sallallahu alayhi wasallam vilivyokuwa vikifanyika ndani ya mwezi wa Shaaban. Ni jambo ambalo halina mashaka, halihitaji tochi, halihitaji kupekuliwa, ya kwamba wingi katika Waislamu katika mwezi huu wa Shaabani hawaelewi chochote katika fadhila za mwezi wa Shaabani, bali watu baadhi yake wakapindukia mipaka kuzusha mijambo ambayo haina mfano wake. Miongoni mwayo Allah akitupa ruhusa tunaweza tukaitaja kidogo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Abu Bakr al-Balhi rahimahullahu ta'ala, yasikilize vizuri maneno haya. Anasema Abu Bakr al-Balhi rahimahullahu ta'ala, shahru Rajaba shahru zar'i, ule mwezi wa Rajab ambao tumekusha kuuacha katika masiku machache yaliyopita, tukiupima katika vipimo vya Kiislamu tunaufanya kama ni mwezi wa kupalilia na mwezi wa kuliandaa shamba. Ule ndiyo mwezi wa mtu kwenda kukodi matrekta ya kuweza kulitifua shamba lake, na huo ndio wakati wa kumimina mbolea yake akaichanganya changanya na ule udongo wa shamba lake. Ni mwezi wa Rajabu uliopita. Wa shahru Shaabana, na mwezi huu wa Shaabani, shahru saqi zar'i, huu ni mwezi sasa wa kumwagilia maji yale mazao tunayotaka kuyapanda ambayo tumekwisha kupalilia shamba lake na kumwaga mbolea katika mwezi wa Rajab, kwa maandalizi madhubuti.
Bila ya kubabaisha. Tukawatafuta washughulikiaji wa shamba waliosoma, waliobobea, na mbolea ikamwagwa ambayo ina viwango, na shamba likawekwa matuta vizuri katika mwezi wa Rajab. Sasa twende tukakodi vibarua wa kulimwagilia maji vizuri shamba letu. Likikosa maji hili, mavuno tusije tukategemea kitu huko. Wanasema wanawachuoni, mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaabani tulionao ni sawa sawa na kipindi cha kumwagilia maji shamba. Wa shahru Ramadhana, na mwezi wa Ramadhani ufuatao, shahru hasadi zar'i, huo sasa unaokuja ndiyo mwezi wa kwenda kuvuna yale mazao tuliyoyategemea. Usije ukategemea kama hukuliandaa shamba vizuri, hukuyatoa magugu vizuri, hukumwaga mbolea kwa kiwango kinachostahili, na baada ya hapo hukumwagilia maji katika shamba lako, usije ukategemea kama utavuna kitu. Kama ulipanda matikiti utavuna chenga tupu, maana wanasema linataka limwagiliwe maji kwa wingi, na kipimo ni kipimo kimoja tu. Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, sisi tumejalia kupitia maji kila kitu kinapata uhai wake. Huku mwaga maji usitegemee kama utavuna vipasavyo. Utakuja kutoa vidubwana ambavyo hata ukipeleka sokoni hakuna anayeviangalia, na wewe mwenyewe kama utaviingiza nyumbani kwako huridhiki kuona vinapikwa vyakula hivi, ndo nimetoa katika shamba langu mie hivi. Kwa nini lakini unamlalamikia nani? Kwani pale watu walipokuwa wakihimizana kwenda kumwagilia kwenye mashamba ulikuwa husikiwe? Wewe ulikuwa unasikia, lakini ukadharau, ukasema ardhi hii ni ardhi ambayo ina rutuba sana hii, hata kama hujamwagilia mambo yanakuja juu. Hayo ni mambo ya kuhadithiana kwenye maredio. Nenda kamwagilie, na kama haitoshi toa pesa walipe watu wakamwagilie, ili utegemee kuvuna mavuno madhubuti. Mwezi tulionao ndio huo mwezi wa kumwagilia wenyewe huo. Waqala Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala fi Lataif al-Ma'arif, anasema Ibn Rajab katika kitabu chake Lataiful Ma'arif ukurasa nambari 170, siyamu Shaabana, funga zinazofungwa katika mwezi wa Shaabani huu tulionao, afdal, ni bora zaidi, min siyami al-ashhuri al-hurum, kuliko hata funga zinazofungwa katika miezi mitukufu. Hebu piga mstari kwanza hapa, usifikiri wamechanganyikiwa hawa wanaozungumza maneno kama haya. Kuna miezi mitukufu na tumekwisha kutangulia kuzungumza punde tu katika hutuba zilizopita utukufu wa miezi mitukufu na amali zinakuwa na ubora kiasi gani zinapotendwa katika miezi mitukufu. Anasimama kigogo anasema funga ya mwezi wa Shaabani inakuwa ni bora mno kuliko hata funga inayokwenda kufungwa katika miezi mitukufu. Du, hapa ni pahala sasa Muislamu pa kupiga goti lake na kuinua shingo yake, na kama anataka kwenye masikio akazichokora barabara, nisikie kinachosemwa. Ehe, anataka kusema nini huyu? Miezi mitukufu funga yake imekuwa haina thamani, iko chini kuliko funga ya mwezi wa Rajab. Ehe, hebu niambie nikinaishe niridhike. Naam, tega sikio barabara, sikia anavyosema huyu. Anasema wa afdalu tatawu'i, na funga bora ambazo katika funga za sunna zinazofungwa bora zake, makana qariban min Ramadhana, ni zile ambazo zinakuwa karibu na mwezi wa Ramadhani. Shika hii, funga bora za sunna utakazozifunga ni zile zinazokuwa karibu na mwezi wa Ramadhani, qablahu au baadahu, ikiwa ni kabla ya Ramadhani au baada ya Ramadhani. Yani kabla ya Ramadhani ni huu mwezi wa Shaabani tulio nao, na baada ya Ramadhani ni siku sita ndani ya mwezi wa Shawwali. Hii ndiyo inayoashiriwa katika maelezo haya. Anasema Ibn Rajab, watakunu manzilatahu minasiyami, watakunu manzilatuhu minasiyami, na huo mwezi wa Shaabani daraja lake, funga inayofungwa ndani ya mwezi wa Shaabani daraja lake bimanzilati sunani rawatib, ikilinganishwa katika upande wa swala, basi daraja lake ni sawa sawa na zile sunna za mpangilio za baadia na kablia, min alfaraid, katika zile swala za fardhi tunazoziswali kablaha wa baadaha. Maana wanawachuoni wanasema hakuna sunna bora zaidi katika sunna ambazo ni mutlaka. Muislamu kaamua kusimama anataka kuswali, Kuilinganisha na sunna ya kablia na baadia. Kwa nini? Sikiliza Ibn Rajab anasemaje? Anasema wa hiya takmilatun linaqsi alfaraidh, kwa sababu hizi funga swala zinazokuja kabla na baada ya fardhi, hizi ndizo zinazokwenda kukamilisha mapengo yanayopatikana katika ibada ya fardhi. Kwa hivyo funga ya kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani nazo zinalingana na kablia na baadia katika swala za fardhi. Ikiwa kule ndiko kunakokamilisha mapengo yanayopatikana katika swala za fardhi, basi hivyo hivyo funga ya Shaabani na funga za sita za Shawali ndizo zinazojaza mapengo yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Wakadhalik siyamu ma qabla Ramadhan wa ba'dahu, na hivyo hivyo ndiyo funga inayokuja kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Fakama anna sunana rawatib, kama ilivyokuwa zile sunna za mpangilio katika swala kablia na baadia, afdala tatawuati, ni swala bora zaidi katika swala za sunna kuliko zote zinazoswaliwa mchana, almutlaqa, ambazo zimeachiwa fi salawati, katika swala nyingine mbalimbali. Fakadhalika, hali ndo hiyo hiyo, yakunu siyamu ma qabla ramadhana, inakuwa funga inayokuja kabla ya mwezi wa Ramadhani ambayo ni funga ya huu mwezi wa Shaabani, wa baadahu, na funga inayokuja baada yake, afdala, ni bora zaidi, min siyami ma ba'uda minhu, kuliko funga yoyote itakayokaa mbali na Ramadhani. Hapa bado hatukumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kabisa, na hapa ndo tukilianza ili chaka la kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndo tunaanza kulikata ilo pori sasa la kumwangalia mwenyewe, gwiji wa magwiji, mwalimu wa mwalimu, bingwa wa mabingwa, daktari wa madaktari, rais wa manabii. Hatuwezi kuchukua muda mdogo kabisa kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya ibadati kama haya. Tunahitaji muda mrefu, lakini itutoshe hii hadithi tunayomalizia khutba nayo. Wanasema wanawachuoni, wayakfina, inatutosha sisi Waislamu, fi fadli shahri Shaabana, katika kuonyesha ubora wa mwezi wa Shaabani tulio nao. Sio kaghafilika. Umepata bahati kubwa wewe leo kuswali katika msikiti ambao linazungumzwa jambo ambalo wewe uko katika mwezi huo. Hakuna anayejua kati yetu sisi, si mzungumzaji wala wasikilizaji, kwamba tunaweza tukaidiriki Ramadhani salama usalimini, au tunaweza kukamilisha umwezi wa Shaabani salama usalimini, au anaweza mmoja wetu, Allah tunusuru, akakumbwa na mgurudumu uliopo hivi sasa ulimwenguni wa korona, ikawa sasa kufunga hakuna tena, kuswali hawezi tena, tafrani, anatengwa na watu, hana raha, alimradi hawezi kufanya chochote baada ya kukumbwa na mdude kama huo, waliyadhu billah. Sasa kabla ya yote hayo, hebu tujiandae vizuri barabara, itutoshe fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam, kitendo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad rawa ash-shaykhani al-Bukhari wa Muslim, wanasimulia maimamu wawili Bukhari na Muslim, anna Aisha radhiyallahu anha qalat, ya kwamba mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu, desturi yake anafunga sana, hata nakulu, mpaka sisi tunasema la yuftiru, huyu hatokula tena, yani hatofungua tena, atafunga mpaka akutane na Ramadhani. Alikuwa anafululiza kufunga, lakini baadaye tunakuja tunamuona wayuftiru, anakuja anafungua, anakula, siku ya pili anakula, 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 hata nakula, mpaka sisi tunasema la yasumu, huyo hatofunga tena mpaka ifike Ramadhani. Hivi ndivyo ilikuwa desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiipenda sana ibada ya funga. Lakini mahalu shahid anasema mama Aisha, wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na sijapatapo kumuona mtume sallallahu alayhi wasallama istakmala siyama shahrin, alikamilisha kufunga mwezi mzima, illa Ramadhana, isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Huu ndio alikuwa akiukamilisha wote mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wama raaituhu, na wala sijawahi kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akthara siyaman, akifunga sana sana, kwa maana ya sana, haifanani kabisa na mwezi wowote ule minhu, kuliko mwezi wa Ramadhani, fi Shaabana, isipokuwa katika mwezi huu wa Shaabani. Huu ndo mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam akionekana anafunga sana. Insha Allah tukija tukionana katika khutbati zinazofuatia huko mbele, tutakuja kuelezeana fadhila mbalimbali na siku gani na siku gani Allah anaitukuza zaidi. Na kabla sijasahau, nikumbusheni baada ya khutba kuna jambo muhimu niligusie. Sasa muda wa khutba hauturuhusu tena, lakini kuna jambo muhimu tuligusie linakuja hapo, zimebakia siku mbili tatu, huenda isifike Ijumaa hilo jambo likaja likatokea. Kwa hivyo kabla sijasahau, insha Allahu taala nikumbusheni, kwa sababu kuna mambo tunataka kuyazungumza nisije nikasahau. Haya ndo muhimu zaidi, kwa sababu tupo katika kipindi hichi, kikitutoka ni mwakani tena tuje tukutane na Shaabani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.